Mwanangu, mbona haraka haraka namna hiyo? Sijazoea kuja wewe ukiwa peke yako. Unakuja lazima uje na mume wako. Vipi?
Yaani baba mimi mguu kwa kwako.
Aya, mguu wa kwangu kivipi?
Yaani baba wewe hujui tu. Kiukweli mimi baba nishachoka. Yaani ile ndoa nimeichoka mpaka nimeichoka tena. Siku unaweza kanikuta nimekuja na talaka zangu tatu hapa. He, mimi hata sitaki kulaumu sababu nakujua babangu uchawe kunipiga wewe.
Bado hujanifungua kabisa mwanangu, nikaingia akilini. Hebu jambo gani hilo zito linalokusumbua? Hebu niambie.
Baba, tatizo ni mume wangu. Mume wangu baba mimi ananisumbua. Mimi kila siku tu ni mtu wa kulalamika juu yake. Kila siku ni mtu wa kulalamika juu yake. Na basi bora hata abadilike, habadiliki. Kila siku babangu mimi namuomba mume wangu nyumba. Ananiambia nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sasa sijui kama yeye asiponipa yeye, mimi anaenda kunipa nani? Sielewi.
Mwanangu, sasa umeamua kunikosea. Swala la unyumba wa mume wako unakuja kunidai mimi? Wewe mimi nikupe wewe unyumba, si ndio? Nisikilize. Kumbuka mimi ni baba yako, sio rafiki yako. Juu swala la wewe na mumeo, swala la unyumba mngekaa nyinyi wenyewe mngemaliza tu vizuri tu. Kwa hiyo ukitaka swala hili tulimalize, wewe pamoja na mumeo mje hapa. Lakini umekuja peke yako. Kuanzia sasa hivi geuza, nenda.
Butua, kwanza naomba uniwie radhi kwa kuja usiku, ila nina jambo muhimu sana ndugu yangu, nahitaji unisaidie. Mimi ndugu yangu, mimi na shida, naomba unisaidie, ila hii shida sio ya kifedha, ni shida ya ushauri, na ushauri ambao unahitaji kutoka kwako ni wa kimahusiano. Mimi kuna wanawake wawili wananisumbua sana mpaka sasa hivi. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Salome. Huyu mwanamke niligusa tu, ni sikuwa na lengo, nikamwambia nitakuoa kwa lengo la kumpata kirahisi. Unajua sasa hivi wanawake ukiwaambia tunakuoa wanaingia in deep. Sasa mimi nilivyomgusia Salome kuhusu kumuoa akakubali. Basi akaniganda kweli kweli. Nikampotezea. Nikatongoza demu mwenyewe Halima, naye nikamgusia kumuoa ili nimpate kirahisi, naye akaingia tena kingi. Kwa wote wanahitaji kuolewa kwa pamoja na mimi. Kinachonitesa ni namna gani nitaishi nao. Nimwache yupi, niwe na yupi?
Mimi binafsi yangu sioni kama kuna tatizo, wala sioni kama kuna sehemu utateseka. Utateseka ukiamini kwamba utateseka, lakini unaweza usiteseke kama ukitengeneza huo upendo. Ni rahisi tu, mbona mimi nimeoa? Ni wewe tu kutafuta namna gani ya wakati kufanya kuwa wakati, ili hata nyakati zikifika ziamini kwamba upo katika wakati sahihi. Rahisi sana. Cha kwanza, tengeneza upendo baina yao, baina ya mwanamke mmoja na mwanamke mwingine. Japokuwa hii sio rahisi, sio rahisi kabisa, kwa sababu wanawake wa siku hizi wana matatizo, na ndio maana ndoa nyingi unazoziona zinavunjika sana kuliko hata grass katika kikombe, ni kwa sababu ya changamoto za hawa wanawake. Lakini kwa kuongoza wanawake ni sisi wanaume. Mwanamke anapopata dosari ya kitabia inatokana na mwanaume wake. Kwa hiyo wewe ukitengeneza mfumo mzuri wa kuishi na mwanamke mmoja, ndio mfumo huo utakaotengeneza kuishi na mwanamke mwingine. Mfumo ambao wote wataambukizana utakuwa mfumo mmoja. Mmoja tu atambue kwamba huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Wakiishi katika mfumo huo, kila kitu kitakuwa sawa na hakuna kitu chochote kitachotokea.
Sawa, nimekuelewa. Nakusikiliza dada.
Nasikitika sana na hii taarifa ambayo niliyopewa. Nilijua wewe ndio kaka mkubwa ambaye utakayeweza kusimamia maamuzi yako, lakini ulikuwa ni mtu wa kwanza kutokufanya maamuzi yaliyo sahihi. Unawezaje kuahidi wanawake wawili utawaoa na ikiwa hauna uwezo huo?
Lakini dada, mimi ni mwanaume, nina maamuzi yote ya kuchagua kama mwanaume, na ninachofikiria zaidi ni kwamba Salome ni mwanamke ambaye ananipenda na anahitaji kuolewa na mimi. Halima ni mwanamke ambaye ananipenda na ana uhitaji wa kuolewa na mimi. Sasa nashindwa nani nimwache, kwa sababu wote wananipenda na wote niliwahitaji kuwa nawapenda, lakini wazo ambalo nimekwenda kuliamua kwa sasa ni la kutaka kuwa wote wawili, yani wote wawe wake zangu.
Unawezaje kuwa wanawake wawili? Kila mwanamke anakuwa na ndoto kubwa sana pindi ambapo anapokuwa na mtu wake. Unapomdanganya mtoto wa watu kwamba utamuoa, anaweka matumaini makubwa sana, lakini pindi ambapo akijikuta kwamba yupo mitala, unafikia atajisikiaje? Ogopa sana kwa mwanamke kumpa ahadi ambayo hauwezi kuitimiza.
Lakini swala mimi wale wanawake kuwa wake zangu sio kwamba mimi nilifanya maamuzi, ila namuona rafiki yangu Yahaya. Yahaya ni mwanaume ambaye kamiliki wanawake wawili tena bila shida yoyote, ameoa wake wenza. Kwa mimi siwezi kushindwa kuoa. Kwa mimi nakwenda kufuata ushauri wa rafiki yangu na namna anavyoishi na wake zake.
Yule ni Yahaya na wewe ni Kavumba. Unajua familia yake? Hapa sisi kwetu tu kwangu pakavu tia mchuzi. Unawezaje kujilinganisha na rafiki ambaye aliyeweza kukushawishi kwamba wewe wanawake wawili ikiwa hauna uwezo huo? Kaka, tumeona matatizo mengi sana ya wanawake ambao wanaoishi nyumba moja, ya wanawake ambao wanaoishi wake wenza. Ni matatizo makubwa sana ambayo yanaweza kujitokeza, yanaweza kukudhuru hata wewe. Nawezaje kuvumilia hili wakati mimi naliona? Sipo tayari kwa hilo na wala sikusapoti kabisa kwa hilo.
Kwanza nimefurahi. Nimefurahi sana uwepo wako na kukubali kunisikiliza. Kiukweli mwana, wewe ni mwanamke mzuri sana sana. Kwanza rangi yako inanishawishi muda wote, macho yako yananivutia wakati wote, una kidevu fulani hivi kizuri sana mwanamke. Hakika kwamba nikitokea kukupata ukawa na mimi, kwanza hakuna shida yote ambayo utakayokupata. Mimi ni Arwata, ni hapa kijijini, nadhani unanifahamu vizuri. Kavumba sija kushindwa jambo lolote. Mama yangu pia ni Rwatan katika hichi kijiji. Kwa hiyo nakupenda na nitakuoa.
Yaani mkaka ovyo wewe, wala hata sikukutegemea. Kavumba, hivi unajua nakufahamu vizuri sana kuanzia juu mpaka chini. Kuanzia wewe na familia yako. Nakujua vizuri sana. Kwanza mchezo wako wa kuahidi kila siku watu utawaoa, unakuwa tu na ahadi hewa. Unafikiri sikufahamu? Hukumwahidi Halima kama utamuoa. Salome je? Umelisahau hilo? Hivi wewe unalingia huo uchawi wewe na mamako eh? Hmm? Wanga wakubwa nyie. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi jinsi unavyoniona siwezi kuchezewa chezewa kama hao kina Salome unavyowafanya. Mimi nalindwa na damu ya Yesu. Kama wewe ni mwanga sana, utaendelea kuwawangia hao hao Salome na Halima, lakini sio mimi. Kavumba, tena unavyoniona, niangalie hivi hivi. Siku nyingine usije ukanisimamisha ukaniambia mambo ya kipuuzi. Mshamba mmoja wewe. Afadhali nimekukuta.
Karibu.
Asante za hapa.
Kwema, karibu.
Salome, utanisamehe kwa hichi ambacho nitaenda kukuuliza, maana nimeshindwa kabisa kukivumilia, kimenishika hapa. Hivi Salome, mahusiano yako na Kavumba yapoje?
Mazuri, ni mwanaume ambaye nampenda sana na tuna mipango mingi sana ya kimaisha pamoja na ndoa. Tumekubaliana tuoane na hisia zangu zote zipo kwake, nampenda sana. Yaani ukiniuliza kuhusu mahusiano na ndoa, mimi nitakujibu Kavumba.
Utanisamehe Salome, lakini kama kwenye akili yako ulikuwa unamfikiria Kavumba ndio mwanaume wa maisha yako, mbona umecheza karata dume? Maana mpaka nakufuata hapa, huko nilikotoka mwanaume wako ametoka kunitongoza na wewe bado unasema ndio mwanaume wako wa maisha. Ha! Dunia simama nishuke. Hivi unafahamu kama mko wawili?
Niliwahi kusikia lakini sina uhakika.
Sasa mimi ndo nakuhakikishia kwa Kavumba mpo wawili na sio wawili tu, sasa mnaenda kuwa watatu. Maana mpaka mimi pia kanitongoza. Kwa akili yako kabisa unavyoifikiria, Kavumba anaweza kuwa mwanamume wa maisha yako? Salome, lifikirie hili mara mbili, la sivyo
Usinipe jakalalo, tamaa zimeniponza, sasa nauguza vidonda na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo.
Halima, utanisamehe kwa hichi ambacho nitaenda kukuuliza mdogo wangu. Hivi mahusiano yako wewe na Kavumba yapoje?
Mahusiano yangu mimi na Kavumba, maana tuko vizuri tu.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nilitamani kufahamu sana mahusiano yako na Kavumba yapoje, kwa sababu we ni binti mdogo sana na Kavumba sioni kabisa kama anaweza akawa mtu sahihi katika maisha yako.
Malengo yetu ni makubwa sana na tunapendana sana. Yaani malengo yetu tuje tutengeze familia kubwa, familia yenye upendo, tuzae watoto wazuri.
Pole. Unajua kwa nini nakwambia pole? Hivi vipi kuhusu mke mwenzio?
Eti nina mke mwenzangu. Ninachokijua mimi niko peke yangu. Hizo habari za mke mwenzangu mimi sizijui. Kwanza usichokijua, tayari nimeshatolewa barua kuondoa muda wowote.
Usinione kama nacheka uende ukahisi kama nakudharau vile. Hapana. Naongea hivyo, nyinyi mnatakiwa kuwa wake wenza. Na hapo sijui kati yenu bi mkubwa atakuwa nani. Hivi unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kavumba mimi tu amenitongoza. Na sio kunitongoza tu, bali ameahidi kunioa. Na ndio maana hata hili linavyonifika nashindwa kulivumilia kabisa.
Labda nikwambie kitu. Kwenye swala la ukewenza, hicho kitu sahau. Kwanza tayari mama mkwe ameshanikubali niolewe na mtoto wake na ananipenda sana. Kwa hiyo huyo unayemzungumzia sijui mke mwenzangu mimi simjui. Ninachokijua niko mwenyewe kwa Kavumba.
Kwa mfano mimi ndugu yangu siwezi kufocus na vitu ambavyo haviwezi kunipa hela kwa wakati huo. Kwa mfano unaambia mambo ya biashara ni kitu ambacho siwezi kukuelewa kabisa, kwa sababu naenda kufanya biashara sijui namuuzia nani, sijui hiyo bidhaa inatoka kwa muda gani. Lakini ukiniambia mambo ya mitandao ni kitu ambacho naona muda huo huo, nafanya kitu napata kitu, nafanya kitu napata kitu, sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa mfano hasa wewe, yule demu Halima uliokuwa naye, ningekuwa naye mimi saizi tunazungumza vitu vingine ndugu yangu, kwa sababu ukizungumzia kama mtandao wetu huu wa sasa hivi huu TikTok. TikTok unapoingia live unaingiza pesa, pesa ambayo unaiona kwa wakati huo huo, sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Pesa ambayo unaiona kwa wakati huo huo, mtu anaingia live, tuma gift, sijui nini na nini na nini, pesa inaingia, maisha yanaendelea. Lakini ukiniambia mambo ya biashara ni kitu ambacho tuna beti. Kwa nini sasa ubeti? Hata wewe yule demu Halima ni demu ndugu yangu, sijui unanielewa?
Kweli kabisa. Nakuelewa vizuri.
Achana na yule mnaita mwenyewe si wife material, anakushauri ujinga kila siku mambo ya biashara.
Yaani kweli mara nyingi sana Halima huwa ananishauri swala la mitandao, lakini naona kile ambacho nilikuwa nakisikia kwake na unachoniambia wewe nikimechi hivi, naona kabisa lazima jambo litakuwa sawa baadaye.
Mfano mzuri tu, angalia mimi na shemeji yako tunaishi kwa sababu ya mitandao eh? Kikubwa tu unatakiwa uondoe wivu.
Sawa sawa.
Mtoto mzuri anapoingia mitandaoni huwa anatafutwa na watu wakubwa bwana, watu wenye pesa zao, hasa watu wa nje wanapagaa sana na watoto kama hao. Kwa shemeji yako mimi akiingia zake live na mimi nipo namsaidia. Tap tap screen, ongeza, tuma gift, weka. Tunatoa, maisha yanaendelea. Sema sipati tabu, naishi vizuri, hatuwazi sijui mambo ya biashara, vitu ambavyo hatujui tunaenda kumuuzia nani au vinatoka lini.
Ya kweli. Kweli kweli.
Lakini maisha ya mitandao alhamdulillah tunakula tunashiba. Ingia huko kaka, usijicheleweshee maisha. Kaa chini, tafakari, alafu utajua mimi namaanisha nini.
Kuna kitu kinasikitisha sana. Kavumba, hivi unajua kwamba umekuwa sasa? Unajua unafanya vitu ambavyo vinamuumiza sana mama, ila anashindwa kukwambia. Inatakiwa tumheshimu mama yetu na tumthamini na tumpende. Inafika hatua unampelekea mama wanawake watatu tofauti tofauti, muda tofauti wa kuwatambulisha. Hicho kitu ni kibaya, ni kibaya, ni kibaya. Unajua mama anajisikia vibaya sana, na anajisikia vibaya kwa sababu anajua akikwambia unaweza ukakasirika. Sasa hivi sisi kwa mama ndo kila kitu, yaani kula yake vaa yake, sisi ndio tunajua. Kwa hiyo kama unafanya tukio kama hilo, mama halipendi, hawezi kukwambia kwa sababu anajua anakutegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo basi, hii tabia ambayo umeifanya Kavumba, sitaki ijirudie tena. Pale nyumbani paheshimiwe, sio sehemu ya madangulo, sio sehemu ya kutoa wanawake na kuwapeleka pale kuwatambulisha kila siku.
Sisi tunamheshimu mama yetu. Mama yetu ndio kila kitu. Alafu nikushauri jambo, hawa wanawake ambao unawachezea sasa hivi, kuwapeleka nyumbani kila mwanamke kumtambulisha, haya mambo huwa yanajirudia. Utakuja kupata mwanamke kwenye maisha yako, wakati wewe umetulia, yeye ndiye atakayeanza kukusumbua. Kwa hiyo maisha yana nyuma na mbele, mambo huwa yanajirudia. Sasa hivi unawachezea na wewe watakuja kukuchezea. Kwa hiyo jitulize. Na jambo la mwisho, sitaki tena kusikia wala kuona mwanamke yoyote anakwenda pale nyumbani. Sitaki tena kuona unatafuta mwanamke we mwenyewe. Sisi kama familia ndio tutajua wewe uoe mwanamke wa aina gani. Sisi kama familia ndio tutakuolea mwanamke. Umenielewa? Kwa hiyo hii sitaki tena ijirudie.
Butua, mume wangu nisikilize basi.
Si nimekuambia nimechoka.